Katika wasaa mwingine tena katika kona ya mdukuzi wa Pilipili Television, okay, mdukuzi nakuletea hii ya uchunguzi wa mauaji ya Msando katika sekeseke ama katika heka heka za uchaguzi Kenya. FBI Scotland Yard waitwa Kenya. Ni ikiwa ni serikali itaafiki maombi ya mabalozi wa Marekani na Uingereza waliotoa wito wa ushiriki kuchunguza kifo cha ofisa huyo, ofisa Christopher, marehemu Christopher Msando. Nairobi, Kenya, mashirika mawili ya upelelezi FBI la Marekani na Scotland Yard la Uingereza huenda yakatumika kufanya uchunguzi kuwajua watu waliohusika kumteka na kumtesa na hatimaye kumuua mkuu wa TEHAMA, Tume ya Uhuru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC, Christopher Msando. Hiyo ikiwa ni serikali imekubali maombi ya kusaidia uchunguzi huo yaliyowasilishwa juzi jioni Marekani, Uingereza. Balozi wa Marekani nchini ni Robert F. Godec na wenzake kutoka Uingereza Nick Hailey walilaani mauaji ya ofisa huyo na wakatoa wito wa serikali kufanya uchunguzi wa uhalifu huo, na wakaongeza kwa kusema, tumewasilisha ombi la kusaidia uchunguzi. Mwili wa Msando uliokutwa umevuliwa nguo ulitambuliwa Jumatatu katika chumba cha maiti jiji siku ya tatu baada ya kutangazwa kwamba amepotea. Mkono wake wa kushoto ulionekana umevunjwa na ulikuwa na majeraha. Msando alikuwa ni meneja wa mfumo wa teknolojia IEBC. Anatajwa kwamba alisimamia kikamilifu kitengo cha kompyuta, hasa mfumo wa utambuzi wa alama, utumiaji matokeo na ukokotoaji kura. Alitoa taarifa polisi kwamba alikuwa ametishiwa maisha yake. Wahudumu wa chumba cha maiti walisema mwili wa Msando ulifikishwa saa 5:20 asubuhi siku ya Jumamosi na uliandikwa kama mwanamume wa Kiafrika asiyejulikana. Mkanda wa video uliotokana na kamera CCTV zilizofuatilia aliyekuwa ofisa wa TEHAMA, Tume ya Uhuru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC, Chris Muhando, unaonyesha aliendesha gari kwa zaidi ya saa moja katika barabara ya wilaya yenye shughuli nyingi kabla ya kupelekwa barabara ya Thika. Katika mkanda huo, Msando anaonekana akiwa na mwanamke mmoja ambaye anatajwa kwa jina la Karo Nguru akiwa na miaka 21 kutoka Giche County ya Kiambu, pamoja na wanaume wengine wawili ambao hawakujulikana kama ndio walioteka au la. Jogoo wanasema huenda wakati Msando akiendesha gari hilo tayari alikuwa ameshatekwa. Hata hivyo, haijulikani kama wanaume walokuwemo kwenye gari hilo ndilo walomteka au la. Wanasema Msando inaelekea hakuwa na raha na uwepo wa abiria hao watatu. Aliacha barabara ya CBD akiingia Harambee Avenue, akiingia Harambee barabara ya Uhuru, kisha akachukua barabara ya Mombasa. Wanasema Msando inaelekea hakuwa na raha na uwepo wa abiria hao watatu. Aliacha barabara ya CBD akaingia Harambee barabara ya Uhuru, kisha akachukua barabara ya Mombasa. Aliendesha gari hadi Mlolongo, kisha akaonekana akirudi mjini. Punde akasimama akipiga simu. Huu ndio mwisho wa udukuzi wa hii FBI na Scotland Yard watajwa kunusa mauaji, kunusa uchunguzi wa mauaji ya Msando Kenya, ya hii ni sekeseke la uchaguzi Kenya. Mdukuzi wako kama kawaida ni Salum Kim Milongo. Nikutakie tena usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante.